الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب العالمين. لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت. أنت صاحب الحمد والشكر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أنك الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ama baad, tumesema katika aya ya 12 jana, audhu billahi minash shaitani rajim. Hii ni aya ya 12, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hii aya ya 12. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu, hakika sisi, kwa kutilia mkazo, na tumesema nahnu ikitumika sisi, yani kuonesha nguvu, adhamatullah, anatumia sighatul jam', sighat jam', jam' jam' almutakallim, first person plural wazungu wanaita we, nahnu, bimaana sio kwamba Mungu miungu mingi, bali Mungu mmoja aliyekuwa adhimu. Mfumo unatumika hata lugha za kisasa, na anapokusudia kusema masala ya ibada hakuna nahnu. Inapokuwa qul huwa Allahu ahad, na al-ahad maana yake nini? Al-ahad bimaana al-wahid alladhi la yatajazza, alwahid alladhi la yatajazza, ni mmoja asiyegawika vipande vipande. Kama akisema Mungu mmoja ni watatu, watatu ni mmoja. La, wala taqulu thalatha intahu, wala msiseme watatu, stop. Hivi Mwenyezi Mungu anavyokataza. Inapokuja wahdaniyatullah, upweke wa Allah ni peke yake, la sio wawili. Wahidu laisa ithnani wala thalatha, ahadun la yanqasim, sogawika. Qul huwa Allahu ahad ni mmoja asiyegawika kwa watatu au wanne, ndio maana yake al-ahad. Alwahid bimaana idadi, moja, mbili, tatu, nne. Al-ahad moja na fraction ya moja inakuwa la huwa al-ahad, Allahu samad. Wahdaniyatullah wa samadiyatullah. Samad ni mkwasi, asihitaji msaada. Na unaposoma kama katika Taha, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri, hakika mimi ni mimi, ana Allah, la ilaha illa ana, hakuna nastahiki kuabudiwa kwa haki ila mimi. Fa'budni, niabudu mimi, sio fa'budna, tuabudu sisi, fa'budni. Kwa hivyo masala ya ibada siku zote inakuja kwa mfumo mmoja. Wa aqimi salata lidhikri, simamisha sala kwa utaji wangu. Lakini unapokuja kuonesha adhamatullah na uwezo wake mkubwa, huwa al-jabbar wa huwa al-qawi wa huwa al-aziz, pale inaanza kutumia njia fi inna nahnu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeshusha utaji huu ni Qur'ani, na sisi hiyo Qur'ani yenyewe tutahifadhi. Na labda ukatazama ukapima ukawaza dakika 5, fikiria vitabu vyote vilivyoandikwa na binadamu vyote, na kiwe kizuri vipi, kinakuja muda wake kisha ikatupwa mbali. Inasomwa kwa wakati. Mara mtu anaweza kuwa na kitabu mwezi mzima kupitia mara moja, kitabu cha binadamu na watu wenye kujua lugha ile, lugha nyingine wala hakisoma wala watu kichukua fanya nini, poteza time, hajui hata herufi moja kusoma. Leo niambie Qur'ani, watu wa lugha zote wanasoma Qur'ani, time zote wanasoma Qur'ani.
Katika sala kila sekunde nchi fulani wanasali. Hapa watu wanasali fajiri, wengine wanasali dhuhuri. Ukienda Australia, New Zealand hapo. Wengine ndio kwanza usiku sasa. Ukienda Marekani saa ngapi sasa? Toa masaa 7. Saa 11 ukitoa saa ndio kwanza saa 4. Na sio ndio kwanza saa 4 za usiku, ndio kwanza wanasali isha, sasa wamerudi kutoka isha. Subhanallah, kila dakika kila nini na Qur'an, Mwenyezi Mungu Qur'an inasoma Fatiha, aya za Qur'ani, Allahu akbar, subhana rabbil azim katika sala wanasali sunna usiku, qiyamul layl, wanasali kila sekunde ulimwenguni, si pale pamoja. Qur'ani inasoma inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hivyo ukitizama bimaana ukiona nahnu basi inaonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, na lililosemwa hakuna uhakika ila hiyo tu, inna nahnu nuhyi almauta, hakika sisi tunahuisha wafu waliokufa. Naam, sisi hakuna mwingine, na sisi bimaana Allah wahdahu. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu, na tunaandika na tunadawin wanayotanguliza wanayofanya kwa ajili ya hesabu ya kesho, yani ma qaddamu. Kila anachokifanya mtu kwa ajili ya kesho hesabiwe, maanake ma qaddamu. Halafu akasema neno hili tutaelezea sasa hivi, wa atharahum, wa atharahum, na ikatumia hapa katika tafsiri, na yale walioyaacha nyuma, wanayoyaacha nyuma. Athar ni effect yake nini, result ya kitu alichokifanya wao. Mtu kasomesha, ana wanafunzi, wafunzi wanaendelea kusomesha, kisha fariki. Katunga kitabu, kitabu kinasomwa, kisha kufa na watu wanapata elimu. Kajenga msikiti, kajenga chuo, kajenga kisima, ni watu wanafaidika baada ya kufa kwake, au sio? Miaka nenda miaka rudi. Fikiria msikiti wetu zaidi ya miaka 200 mia ngapi alijenga bibi huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe thawabu zake inshallah. Kwa kila siku, kwa kila mtu anayesali na yeye na shia yake anapata sehemu yake ya faida. Haje, hebu tazama, hii ndio athari. Ile athari ni vile alivyoviacha nyuma watu wakawa wanafaidika navyo. Kwa hivyo hii ndio maana yake athari. Kwa hivyo ikiwa katika elimu, ikiwa katika mali, ikiwa katika ujenzi, ikiwa katika chochote kile, katika amali za khair, wa atharahum. Kwa hivyo usifikiri kitu kile. Na kadhalika anayejenga disco club ikawa watu wanaenda kuimba na kucheza na laana na zote, kila anayekuja kwa klabu ile itakuwa wazi mpaka siku labda itapomoka ikawa basi tena watu waendelee naye anachuma dhambi zake. Athar ikiwa mema, in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran. Naam. Kwa hivyo zinaandikwa akhbari za mtu zote, ma bakia ba'da almaut, yale yanayobakia baada ya kufa kwake, min amalihim, katika amali zao wale watu, kwa sababu yeye ndio sababu ya kufanya jambo lile. Na ikiwa amali za shari, dhambi zinamwingilia tu, zinaendelea vile vile kama amali za kheri pia, au sio? Na ikiwa sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea manake, au ikiwa sayiatun jaria, ovu lenye kuendelea, yeye ndo sababu, yeye ndo anafanya hivi. Kwa hivyo atabeba dhambi zake. Na katika jumla ya athar kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islam sunnatan hasana, mwenye kufanya katika Uislamu jambo jema, kana lahu ajruha, basi yeye atapata yeye thawabu zake, wa ajru man amila biha, na thawabu za yule aliyetekeleza jambo lile. Mtu kafanya jambo hapa msikitini, kila siku Alhamisi analeta hichi, watu wana kizuri, watu wengine wameona na sisi tulete, wanaiga jambo la kheri, au sio? Kwa hivyo thawabu ikawa inaendelea miaka nenda miaka rudi, yeye na share yake katika thawabu bila kutolewa kitu mle. Kwani hizo kilo ngapi za thawabu? Kilo kadha na pewe kilo kadha, hizo hazituzigusi zako, basi tutakujua tu uzito wa thawabu hizi, naye tumpe yule aliyesababisha, akawa ndo sababu wa Ya watu kufanya jambo jema lile, eh? Hiyo ndo na thawabu na ajri man amila biha, kila atakayekuja kuifanya katika lile sikapata thawabu ile aliyemwiga yule, basi ile wigo wake yule lazima atoe nini bonus ya kumpa yule aliyeanzisha. Bonus hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu, atoe yule, eh? Mwenyezi Mungu anampa thawabu kwa kila anayetekeleza lile jambo la kheri, man amila biha min ba'dihi, baada yake, baada ya kufa kwake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a, bila kupungua chochote kwa wale walioiga jambo jema lile. Sawa, eh? Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, atakayefanya katika Uislamu jambo ambalo ni bovu, jambo la uovu, kana alayhi wizruha, atabeba madhambi ya kile kitendo chake alichokifanya, atabeba dhambi zake. Wa wizri man amila biha, na dhambi za wale waliotefanya kama alivyofanya yeye, kama alivyopata wale, bila wale kupungua dhambi zao, min ghairi an yanqus min wizriha shay'a, bila kupungua. Na hii dalili ya kuonesha kwamba athari, mtu akiondoka kamlea mtoto wake uzuri, na mtoto yule siku zote anamwombea dua baba, anamwombea dua mama, ile katika jumla amali yake, katika jumla amali yake yule kamlea vizuri na hajasahau kulipa yale mazuri aliyofanyiwa. Hivi ndivyo katika. Lakini leo utamkuta mtoto hajalea, au utamkuta mtu hajalea mtoto wake kawa muhuni hasari, anapomhitajia njoo nifanyie jambo kadha kadha, mtoto haendi, anampuuza tena naye asi aq liwalidihi, muovu wa mzee wake, hataki. Mzee anamhitajia kwa kazi muhimu, hataki kumfanyia. Mtu kama huyu mal'un, analaanika, analaaniwa kila dakika. Aqul liwalidihi, mwenye kumfanya asi mzee wake au walidati au mamake, baba au mama, basi ajijue ni mwenye kulaanika, na ahiji na atoe sadaka na asali qiyamul layl masaa 6 inshallah usiku, na afanye na afanye na afanye. Kama hajamridhisha mzee wake yote, baba au mama, akahakikisha kwamba ameridhika naye kwa jambo la kheri. Maana kuna watu hapa wanaambiwa njoo leo ukae na mimi siku mbili tatu. Ah, chana naye, mimi nitaacha starehe zangu nyumbani niende nikae na mzee. Siendi. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa babake na mamake wameachana, basi tena pengine anafuata amri ya mke mama yao, usende kule, wala sitaki wala msimtembelee. Basi aq mal'un kwa dalili za hadithi. Kwa hivyo ukitizama mtoto au mtu anapofanya ajichunge kwamba amali ndogo ikawa ndo sababu ya kumpeleka motoni katika shimo kubwa la moto. Mtu anaweza kufanya jambo dogo, la yulqi alayhi bal, wala sifikirie kwamba kufanya jambo likaa jambo lile limeigwa karne baada ya karne, dhambi zote anazibeba yeye. Anasema neno hajahisi kwa akasema neno baya, limechukuliwa lile likatekelezwa na watu wengi chungu zima, mamilioni ya watu, na yeye anabeba dhambi ya kila mmoja. Na huenda mtu akasema kauli hasan, jambo jema, au akafanya jambo jema bila yeye hata kuhisi kama kafanya jambo zuri, likaigwa na watu kwa watu, milioni mamilioni ya watu, ikawa na yeye anabeba thawabu, ikawa ndo sababu ya kupelekwa pepo ya juu kabisa. Subhanallah, binadamu hajijui, binadamu hajijui, shote awe careful, awe na hadhari na vitendo vyake alivyofanya. Athari hii wa atharahum hii inaweza kampeleka mtu pepo za juu, na inaweza mtu kapeleka akazamishwa katika hawia, katika jahannam chini kwa kabisa. Kwa hivyo wa atharahum, tunasema sisi katika kuelezea aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, walaysa linsan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Walaysa lilinsani illa ma sa'a, binadamu hapati chochote ila kwa ile kazi aliyoifanya duniani, amali zake ile aliyoifanya duniani. Wa anna sa'yahu, na zile amali zake alizozifanya ikiwa za kheri kwa shari, saufa yura, Zitaoneshwa mbele ya haki siku ya Kiyama. Thumma, kisha yujzahu jazaa al-awfa, ikisha atalipwa malipo ya ukamilifu ya wingi kabisa. Na mara nyingi aya hii hutumika kama ni mambo ya kheri anayofanya, walaysa linsani illa masaa, bila shaka ya kheri wa shari, atayapata yale yale, ataletwa, atayaona mwenyewe, saufa yura, yataonwa na watu wataona na mwenyewe ataona. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, katika surati Najmi, Najmi dhao. Na taib, watu wanamwombea dua, ile sadaka aliyoacha ni katika amali zake za uhai wake, wanaomwombea dua katika amali zake za uhai wake, kwa sababu angelikuwa mtu mwovu hata baada ya kufa miaka 10 na 20 akitajwa tu watu wanamlaani, si katika amali zake za duniani. Kwa hivyo ikiwa za uovu au ikiwa za kheri, madhara watu wanamwombea dua sana, basi akafanya amali za kheri, watu wamefaidika naye, watu wamepata kheri zake chungu zima. Kwa hivyo hawachi kumwacha dua. Kwa hivyo ni jumla ya kwa hivyo bila tunaposoma hadithi ile tunasema kwamba nini, idha mata ibnu adam qata amalu ila min thalatha, au sio? Mambo yote yamekatika isipokuwa mambo matatu, na tukasema ilmun yuntafau bi, sadaqatun jariya, ilmu yuntafau bi, na waladun salih yad'u lahu, au sio? Ilmu inayofaidika, vitabu alivyotunga, keseti zake zinazotembea zikawa watu wakasikiliza, na sadaka aliyoacha, kajenga msikiti, kajenga chuo, kajenga hospitali, kajenga kisima, kajenga nini, au sio? Haya yote haya ambayo watu wanafaidika nayo miaka inayokuja, yote katika amali zake, zote katika amali zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akasema, ili tujue kwamba baada ya kifo cha mtu thawabu zake pia zinaweza zikaendelea. Anasema subhanallah, hadithi kama hii pia inatia uzito kwa kuonyesha kwamba mtu akifa hakikishe kufanya mambo ni mambo ambayo yatamtumia thawabu za kuendelea. Ajitahidi mtu jambo lolote lile. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna atyaba ma akala ar-rajul min kasbihi, inna atyaba ma akala ar-rajul min kasbihi, iliyokuwa jema zaidi na zuri zaidi la halali zaidi mtu anachokula kile alichochuma kwa mkono wake, kile alichochuma kwa mkono wake, kwa sababu ana uhakika 100% kwamba ile halina tone ya nini ya haramu ndani yake, au sio? Anajua kwamba hii ni halali yangu safi, kwa hivyo anakula na yeye murtaha. Na akasema wa inna waladahu min kasbihi, wa inna waladahu min kasbihi, na mtoto wake pia katika uchumi wake, yani chake anachokula cha mwanawe basi pia ni halali. Na madha kamlea uzuri na mwanawe hatakula ila ya halali, ya halali tu. Watu wengine jinsi walivyokuwa wanachukua hadhari, hata chakula watoto cha watoto wao hawali kwa kuogopa nini, sije kama mna tone ya haramu ndani yake. Amina alhalal hadha amina alharam. Zama kina Abu Bakar Siddiq alikuwa akiuliza kama mtu anapa kitu, la, akaambia min alhalal. Siku moja inasemekana Abu Bakar Siddiq alikuwa jamaa moja akimdai, akasema akamletea, anamlipa, akaambia kasahau kumuuliza katika halali na haramu. Alafu baadaye akaambia, unajua pesa hizo nimezipata wapi? Mali nimepata kutokana nini, nilicheza na mtu sijui nini, kushindana kama kamari kama nini, alafu nikamshinda. Alitia vidole, nasikia mpaka kile alichokila chakula kile alichompa mpaka kakitema, kasema hata ingilitoka na roho bora itoke. Lakini nimemsikia Mtume sasa anasema kila tonge nabata min haram fannaru aula lah, tonge yote inaingia tumboni asili yake ilikuwa ni haramu, basi moto mwili ule ni bora kutoka katika moto kwanza kabla. Subhanallah. Kuna kisa kimoja nimekisikia, hakina sijui kama kina ukweli ndani yake, lakini wacha tutaje tu. Bwana mmoja alikuwa kadhi na mtoto wake, mtu minasalihina wote, mtu na mtoto wake, lakini hakubali hata kwa mtoto wake, ndio asli mtoto wake alikuwa kadhi, hata kwa mtoto wake alikuwa hakubali kula. Kwa nini? Kwa kuchelea kwamba sijakala kitu ambacho si halali, anakula chake. Siku hiyo kafanyiwa mkate. Sasa anataka kula, mimi siacha chakula leo, umetoka wapi unga huu? Akaambia umetoka kwa mwanao. Akaambia sitaki tena, kautupe baharini, nenda kautupe. Anasema kenda katupa baharini. Alipomuuliza umetupa wapi? Tu baharini. Ndio baada leo sitaki kula samaki tena. Kwa sababu huenda akala katika samaki wala kula chakula. Sababu samaki wako wangapi huko? Lakini Yani ile kuonesha nini darsa tunapata hapa kwamba nini, jinsi watu wanavyochukua nini hima katika kuogopa cha haramu, hata tonge ya haramu. Inaweza kuwa kisa si cha kweli, lakini nini tunachukua nini darsa mino kutokana na wanaktubu atharahum, na athari yao. Naam, tayib, anasema alafu katika aya wa kulla shay'in ahsaynahu, na kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika maandishi, yani kwa bitafasil, kwa ukamilifu. Ihsa, kuandika maalumati ya ukamilifu, statistically tunasema eh? Kwa nini? Yani, jinsi, kwa sababu wewe una information fulani unaweza ukachambua chambua ndani ya information ile ukatoa maalumati chungu zima, na ilmu ya statistics sio? Na neno kauli ihsa inatumika kwa lugha sasa ni hesabu za statistics, sio? Hesabu za inaitwa takwimu. Naam, una maalumati, mfano mtu ana duka lake kauza leo 10,000, kesho 20,000, mwezi huu 50,000, mwezi ujao 50,000, mwezi mwingine 5,000, elfu. Anatizama kutokana na maalumati, miezi ambayo inauza sana mwezi wa 4 na 5 na 6, mwezi wa mwanzo na mwezi wa mwisho inakuwa kidogo, hamna. Kwa hivyo hili nakusaidia unapochambua chambua ukapanga information nyingine kutokana na maalumati uliokuwa nayo, inakusaidia kuweza nini kupanga mpango wako kusema mbele, la mwezi wa 4 na 5 tuzidishe bidhaa, mwezi wa mwanzo na mwisho tupunguze, kwa sababu hali inakuwa si nzuri kwa ajili ya kadha kadha kadha. Kwa hivyo unatoa bayanati chungu zima kutokana na maaluma maalum, au sio? Na hii ndio statistics, hii ndio maana ya ihsa. Tayeb, je, ihsa ya Mwenyezi Mungu uchunge maalumati yanayotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa ahsaynahu, anasema Mwenyezi Mungu anasema wa kula shay'in ahsaynahu, tena katika fi imami mubin, imam mubin kwa lauh mahfudh, imam mubin kwa kitabu cha mtu anachopewa chake, ikiwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, na yote ni maandishi yaliyoandikwa kwa Mwenyezi Mungu, ambayo binadamu atakuja kuyaona siku ya siku. Kula shay'in ahsaynahu fi imam mubin. Taib, tukasema kwamba kuna rai nyingine inayosema kwamba anaposema inna nahnu nuhyi almauta, almauta wengine wamesema huenda kawa ni makafiri alkufar. Wa nuhyi almauta, yule kafiri tukampa nini? Tukauhuisha moyo wake uliokuwa umekufa, tukampa imani, akaingia katika imani, akawa miongoni mwa nini, mwenye kufanya imani, akaifanyia kazi kubwa sana. Na hapa mfano napigwa mfano kama Abu Jahil na Hamza mathalan, eh? Mwanzo wote walikuwa makafiri, lakini huyu kasilimu, huyu kabakia katika kufuru. Kwa hivyo anasema inna nahnu nuhyi almauta, ile nyoyo zilizokufa tunazifufua kwa kutia imani, ikawa walioamini wakafanyia kazi imani yao na kuweza kulingania watu wengine na kuipigania vita dini ile, alafu wakatenda vitendo vizuri. Wanaktubu ma qaddamu, tunaandika hao waliokuwa makafiri wakaamini, tunaandika yote waliofanya, wa atharuhum, na baadaye athari yao, na vyote vimeandikwa Mwenyezi Mungu. Na hii dalili waliochukua watu waliposema yukhrijul hayya min almayit, ukitoa hai kutokana na maiti, wasema hata nyoyo zilizokufa zikafufuka kwa imani, pia watu waliofasiri hivyo wako. Au katika aya nyingine sema innama yastajibu alladhina yasma'un, innama yastajibu alladhina yasma'un, hakika wenye kujibu na kukubali dawa ya Kiislamu na dini hii na wito huu na maonyo haya, yastajibu, wenye kustajibu na kuitikia na kuamini, alladhina yasma'una, wenye kusikia wakatia katika akili zao wakafuata wakawa watiifu. Taib, kinyume na wale wasiosikia, sema hajasema walladhina la yasmauna, akasema walmauta, walmauta, waliokufa. Waliokufa nini? Waliokufa nyoyo zao hazikamati tena imani. Walmauta yani makafiri. Hii tafsiri ndio tunasema walmauta yab'athuhum Allah al-akhir. Akasema katika aya nyingine, aw man kana maita fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi fi an-nas Maana hiyo, au man kana maitan faahyainahu, yule alikuwa kafa tukamhuisha, kafa katika imani tukamhuisha, tukampa imani. Faahyainahu waja'alna lahu nura, tukampa imani, akawa ni mtu alikuwa mu'min, alipata nuru lislam, akawa anakwenda katika njia sirati mustaqim. Waja'alnahu nuran yamshi fi nnas, akienda kwa katika baina ya watu na huko anatoa nuru na yale aliyojifunza katika dini na imani yake, ikawa mmoja katika mfano mzuri wa kulingania watu dini. Yamshi fi nnasi, je, huyu atakuwa sasa kaman mathalahu fi dhulumat, kaman mathaluhu fi dhulumat? Hivyo kweli huyu alikuwa kafir akaslimu akawa ni mwenye kutoa da'wa, asio ni dai, akawa mwenye kubaligh kwa watu wengine, huyu mtu atakuwa sawa sawa? Analinganisha kama yule mathaluhu, mfano wake, fi dhulumat, alikuwa katika giza cha kufr na asyan na kuasi, hawezi kuwa sawa. Laisa bikharijin minha, wala hawezi kutoka katika kufuru mpaka na kufa kwake. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyowapambia makafiri, wakaacha tuwastarehe katika starehe zao, madha hawataki kufuata, tuwafanyeni, endeleeni, tutakupambieni dunia yenu, nendeni. Zuyina lilkafirina, wamepambiwa vitendo vyao, makanu ya'malun, kwa kuyafanya. Kwa hivyo aya hii, waman kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi fi nnasi, huyu mtu alikuwa kafiri akaamini. Ndio kama mfano Hamza bin Abdul Muttalib na mwingine Abu Jahil, kama mathalu fi dhulumat, katika kufru, katika shirki, katika hawezi kuwa sawa, wala hatoki katika, hataki Abu Lahab hataki kutoka au. Kwa hivyo hapa hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyowapambia makafiri vitendo. Kwa hivyo hai na kufufuka na amali zao kuandikwa ni pia inaweza kuwa baina nini, sio kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kuhuisha mauti siku ya Kiyama, inaweza kwa hiyo ndio maana ya mwanzo, au ikawa maana kwamba nini, Mwenyezi Mungu kumjalia yote alikuwa kafiri akamjalia Muislamu, na mwingine akamjalia endelee katika kufuru yake mpaka kufa kwake, na vyote hivi na amali zake zitaletwa mbele ya nini, kwa kila amali aliyoitanguliza itafunguliwa, aonyeshwe amali zake na athari yake, na uovu aliouacha baada ya kufa kwake pia utakuwepo atharuhum na kila kitu. Ahsanahu fi imamin mubin. Tayib, natosha kwa aya hii. Wadrib lahum mathalan ashab alqarya, wapigie mfano. Wadrib lahum mathalan, na wapigie mfano ashab alqarya, wakazi wa mji. Idh jaaha almursalun, walipowafikia wajumbe wa Mwenyezi Mungu, walipowafikia waliotumwa, bila shaka waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadrib lahum mathalan, wapigie mfano ashab alqarya, naam, watu wa mji. Mji gani huo? Allahu a'lam. Kama watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu, na miji ile tumeangamiza baada ya kuwa wamefanya dhulma nyingi. Miji gani? Si muhimu. Kujua kwako hakutozidisha kitu. Kujua kwako mji gani na kwa jina lake hakupunguzi kitu, la haileti manufaa wala haina madhara. Kwa hivyo kwa hakuna madhara wala manufaa, na lengo sio kwamba kujua mji gani hasa ujue, la, lengo ni kwamba yale yaliyotokezea katika mji hilo ndio muhimu. Kwa hivyo wacha hivyo qura, wadrib lahum mathalan ashab alqarya, wapigie mfano wakaazi, watu wa nini, wa mji. Na zamani qarya tofauti na maana inatumika sasa. Alqarya ni village, kijiji kidogo kilichokuwa nje ya town, nje katika city. La city mji mkubwa, makao makuu ya kila kitu, la town mji mkubwa. Zamani hiyo qarya ndio town yenyewe. Kwa hivyo hata tafsiri zinapokuja zinakuja kwamba ni mji. Wakubwa wakubwa wote, watu walikuwa muhimu muhimu wote wako katika qarya ile. Na nini, hakuna Madina, hakuna azima town, capital au town, miji mikubwa au city, a big city. Nasema kama leo nasema New York is a very big city, au sio? City wenyewe. La, ulimwengu wa zamani tofauti na ulimwengu wa sasa.
Hakuna tofauti kubwa vitongoji si na yote qarya ibara an watu wote wanaishi katika eneo moja na kila kitu humo humo. Kwa hivyo tuchukue kama ni mji. Maana unapotaja kijiji sababu na miji, mbona hatujazungumziwa habari ya miji? Si ndio miji yenyewe. Kwa hivyo habari zao ndio watu wanaoishi katika sehemu hizo. Kwa hivyo Qur'ani wakati ulipokuwa inashuka, qarya ilikuwa ni mji. Wadrib lahum ashaba mathalan, ni mfano ashab alqarya. Watu wakasema na idh jaa almursalun, sio? Wakasema mfano ashab alqarya. Kwanza idh jaa almursalun, walipowajia wajumbe mitume. Na hii dalili ya kuonyesha kwamba sura hii ime visa vya mitume na da'wa, kama ilivyokuja wal Qur'an hakim innaka la min al-mursalin ala sirati mustaqim. Na nitakupa mifano mingine, na sasa hivi niwapigie mfano waambie kama tulikuletea mtume na tuletea miji mingine mitume, jaha al-mursalun, mitume kadha wa kadha. Kwa hivyo unaweza kusema katika sura Yasin ni moja katika mambo theme yenye kueleza katika nini, katika sura hii ni masala ya mitume na kupingwa. Usione ya Muhammad unapingwa, kina Abu Jahil na kina Abu Lahab na kina nani wanakupinga, wametokezea kabla yako. Sikiza visa hivyo, nasikiza watu waliojitahidi kugombania dini hii na kuitetea mpaka wakapiga mawe mpaka wakauliwa wakafa shahidi. Anaeleza maneno haya apate kutoa nguvu. Alikuwa anahitajia dawa Mtume sasa, anahitajia nini? Kuzungumziwa mazungumzo haya ili apate nguvu, asikie watu wenzio waliopita kabla. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba innaka lamina almursalin idh jaa almursalun, vinalingana na wanasema idh jaaha, jaaha ataha, ata ni kuja kwa wepesi, lakini jaa kuna kuja kwa uzito zaidi, kama walivyosema baadhi mufassirin, namna tabu waliopata na kuhangaika huku na huku na huku kwa ajili ya kulingania watu hawa. Mitume wawili waliotajwa hapa kwanza, idh jaa almursalun, mursalun wengi zaidi ya wawili, Ingelikuwa wawili ingesema jaa almursalan, almursal, mursalan, mursalun, walipojia mitume, yani kwamba pamoja na huyo watatu waliotiwa katika kisa ambacho tutakieleza sasa. Wamesema mji huu ni Antakia. Mji gani? Antakia. Na Antakia hii kwa sasa ilipo baina Syria na Turki, katikati kwenye mipaka baina yao ndio eneo la Antakia. Kwa lugha zamani ilikuwa Antakia, na anasema kwamba alikuwa kwa mfalme mmoja anaitwa Antichos, na jina hili limetoka kutokana na mfalme Malik Antichos, ndio Antakia. Na anasema mitume hao ambao wanatajwa watatu, kuna riwaya kama alivyosema Ibn Abbas jirani kwamba ni mmoja ni Sadiq, mmoja Saduq, mmoja Shalom. Haya majina tuchukue, lakini sema kila kitu Allahu alam, sichukue kwamba ndo khalas ndio hii kweli, kwa sababu Ibn Jarir kasema nini? Kasema vingine, kasema hawa mitume watatu waliotajwa hapa, mmoja anaitwa Shamun na mmoja anaitwa Yohana na watatu huyo anaitwa Paulus, kama Paul, yani, Paulus. Majina matatu kwa mujibu wa Ibn Jarir. Bali Qatada katika maelezo yake kueleza kwamba hawa wajumbe watatu wametumwa na Isa alayhi salam al-Masih, innahum kanu rusul al-Masih, endeni kama Mtume sasa anapeleka katika masahaba, nenda pale fulani kafanya hivi, nenda pale fulani kafanya hivi. Na hii ni mustabidin anha, kwamba hii ni sahihi, iko mbali na sahihi kwamba hii haijatokezea kisa hichi katika wakati wa Isa alayhi salam. Kwa hivyo riwaya hii, maelezo haya hayana nguvu kabisa. Na pia riwaya kwamba ni Antakia pia haina nguvu, kwa sababu mambo haya kabla ya Nabii Isa. Kwa hivyo zimefelishwa katika ilmu mufassirini, namna katika kueleza kwamba hii ni sehemu ya Antakia au kwamba hawa majina yao ni kadha wa kadha wa kadha. Na Mwenyezi Mungu madha hajataja majina ya mitume, haina haja. Minhum man qasasnahum ilayk wa minhum man lam naqsushum alayk, wengine tumekutajia visa vyao, wengine tujakutajia. Kwa hivyo hii miongoni mwa wasiotajwa yaishe hiyo, kujua majina yao hakuzidishi katika ilmu, kutokujua hakupunguzi katika manufaa yake, sio?
Kwa hivyo tujue kwamba mitume hawa wamefanywa nini na nini kilichotokezea. Jaa al-mursalun, eh? Na hoja ambayo tutaelezea kesho kubwa sana ni sababu tu, hoja yao katika umma zote, umma zote zilizopita na mpaka sasa. Akija mtume, abasharun mithluna, binadamu kama sisi, itakuwaje? Kwa nini alao angelikuwa malaika? Kwa hivyo ukitazama hoja za kukidhibisha tu, kukataa na kukanusha, tafuta jambo lolote, uchawi, majnun, kwa nini asiwe malaika? Kwa nini? Zote katika jumla za kutafuta nini, jambo la kushika nini, wakatae. Na hasa umma kama huu wa wakati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao hawajapata muda mrefu wahi, kwa hivyo wanakuwa wamezama katika mila zao na belief zao wanaoamini yao, na si rahisi kuvuta na kutoa katika nyoyo zao ambazo zilizoea mababa zao na babu zao, na miaka nenda miaka rudi, karne nenda karne rudi, ikawa wanaweza kubadilisha mara moja. La, inataka dalili nzito. Hoja anakuja mtume mwenye bayani na mwenye dalili kwa miujiza na mengineyo, ili aweze kuthibitisha utume wake. Na kwa hivyo hivi ndio Mwenyezi Mungu anapokuja kuwapa mitume kazi hii ya kulingania watu, bila shaka anawapa na dalili za kutosha na kumfanya kila mmoja amini, na wanaokataa basi mapendekezo yake, matamanio yake ya kidunia inakuwa hawataki kufuata, na ndio wanatafuta sababu kadha kadha za kunini, za kuvunja dawa hii mpya, kwa sababu wao wanaogopea wale wanyonge wasiwatoke mikononi mwao, ikawa kazi zao haziendi kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo wanafanya yote wao katika starehe na hakikishe kwamba wale wanyonge wakifuata dini mpya watatoka mikononi mwetu. Kwa hiyo tunataka waendelee kututii sisi na kutufanyia kazi zetu tu, watumwa wetu waendelee. Hilo ndio sababu kubwa. Sita hapa inshallah. Wallahu a'lam.